Utukufu kwa jina la Yesu, kuna utukufu kwa jina la Yesu, jina lililotukuka, lenye uwezo, lenye mamlaka. Come on, come on. Hakuna pepo atakayeweza. My God, my God. Wanakuja shetani akianguka kama umeme, kama umeme. Utalitaja jina la Yesu, adui anaanguka kama umeme. Come on, come on. Ni wewe mfalme, ni wewe mwenye mamlaka mbinguni na duniani, ni wewe unayetawala, ni wewe, ni wewe. Hakika utukufu wako nimekuja. Take your position. Take your position.
Wengine watakuja hapa, wengine watasogeza madawati nyuma, lakini move from where you are. Kama ufanye kitu, move. Umove pale ulipo. Wengine watakuja, ile huduma umefanya miaka 10, miaka 20, unasema leo I am going to move. Na hapa kutoka kwenye ile huduma ya mazoea, Mungu nipeleke kwenye utukufu mwingine. Sogeza mabegi huko. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, usitembee tu kama unatembea. Mnanielewa? Mnanielewa ninachokisema? Mnanielewa ninachokisema? Ukiwa unatembea, yani imani yako ya kiprofetiki, unatembea kiunabii, unasema sasa ninatembea katika hatua mpya. You understand what I'm saying? Unanielewa? Kwa inanikatisha tamaa, ninaenda kuwa na huduma nyingine. Yaani unatembea, you walk. Unasema ninatoka kwenye ile huduma ambayo vitu ambavyo bwana vilikuwa havieleweki, sasa ninahama. Ndio maana ya kutembea kutoka huko kuja hapa. You understand what I'm saying? Unanielewa ninachokisema? Amen. Kutembea kwako kutoka pale mpaka hapa si kutembea kama wanadamu. Ninahama. Haleluya. Ninahama. Hiyo miguu uliyoitoa hapo kuja hapa, umehama. Vitu ulivyovizoea. Haleluya. Sivyo Mungu alivyokuita. Unabeba utukufu wa Mungu. Wewe ni nyumba ya Mungu. Mungu amefanya makao ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo kwa ufahamu, sema kwa ufahamu, kwa ufahamu, kwa ufahamu, jione kabisa. Amen. Nimevua utu wangu wa kale na vaa. Jivike mwenyewe mambo mapya, umwone Mungu katika dimension nyingine, katika utukufu ambao hujawahi kuona. Siku moja Mungu akanitia akili, akasema fikiria vizuri. Nilisema hivi, mambo ambayo hujawahi kuyaona, wala mambo ambayo hujawahi kuyasikia, wala mambo ambayo hajawahi kuingia moyoni mwako, ndio niliyokuandalia kabla hujazaliwa. Yaingie hapa mambo ambayo Mungu alikuandalia, mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala mambo ambayo hayajawahi kuingia kwenye ufahamu wako. Jiingize kwa nguvu. Haleluya. Jiingize kwa nguvu. Usiogope kuambia watu wagonjwa wote njoo mbele. Wewe sio kazi yako kuponya. Wewe Yesu amesema utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wewe weka mikono tu, kazi ya kuponya ni ya Yesu. Weka juu ya viwete, yeye tu ndio kuponya. Weka juu ya watu wa kansa, Yesu ndio kazi yake. Wewe kazi yako tii, utii, weka mikono, weka tu mikono, weka mikono juu yao, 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 weka. Wewe sio kazi yako Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mbele yako. Kila mmoja asimame mbele za Bwana. Simama kwa miguu yako. Naamini macho Mungu nilimwomba nikamwambia Mungu, naomba watumishi wako kila mmoja mpe macho ya kuona, aone utukufu mwingine. Naamini maombi hayo Mungu ameyajibu. Hautaona yale uliyokuwa unayaona. Kama Mungu alivyo Musa anawaambia wana wa Israeli, hawa maadui mliowaona hamtawaona tena. Kuna mambo ulikuwa unayaona hautayaona tena. Bwana anakufungua macho uone utukufu mwingine. Bwana anakupa akasema, wewe Goliathi unanijia kwa mkuki, unanijia kwa upanga, ninakuja kwa jina la Yesu, kwa Bwana wa majeshi, utadondoka na nyama yako italiwa na hawa ndege wa angani watakula nyama za Wafilisti. Ninajua nayekuja naye. Nenda kwa nguvu za Bwana. Praise the Lord God Almighty. Inua mikono yako tumwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa mamlaka uliyonipa. Asante kwa uwezo ulionipa. Na nguvu zote za giza, wala hakuna chochote kitakachonidhuru kwenye ulimwengu wa sasa. Hata nyoka, nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna chochote kitakachonidhuru mimi. Maana Bwana niwekea ulinzi, umenipa mamlaka, umenipa uwezo. Jina lako vitu vyote vya mbinguni na duniani na kuzimu vinapiga goti na kushuka chini, na hilo jina umenipa mimi, natembea nalo kama Petro na Yohana la kufungua vipofu. Tunalo jina la Yesu la kuponya kansa, tunalo jina la Yesu la kuponya ukimwi, tunalo jina la Yesu la kuondoa umaskini, tunalo jina la Yesu. Na hilo kwa jina la Yesu, jina tulilo nalo, tulicho nacho ndicho tunachokupa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inuka, inuka, inuka! Umepewa huduma ya kuinua watu waliokuwa hawana tumaini, hawana matumaini, wamekufa, wamekata tamaa. Bwana ameweka neema ndani yako ya kuwainua hao na kuwaweka juu na kuwainua hao na kuwainua tena. Mshukuru Mungu kwa neema aliyokupa. Baba yetu, asante. Asante kwa neema hii. Asante kwa baraka hii. Asante Bwana kwa uwezo huu wa ajabu. Asante Bwana kwa kibali cha ajabu. Asante Bwana kwa mamlaka ya ajabu. Asante Bwana kwa nguvu zako za ajabu. Oh, asante Bwana kwa amani yako ya ajabu. Nalibariki jina lako, nalitukuza jina lako. Asante Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana, tumwambie asante. Tunapomalizia, kuinua mikono ni alama ya kusalenda kwamba sio mimi Bwana, ila ni wewe Bwana unayetenda mambo haya, si kwa uwezo wa kibinadamu, ni kwa uwezo wa kimungu utokao kwako. Yesu, wewe ndiye mfalme. Yesu, wewe ndiye Bwana. Yesu, wewe ndiye mkuu. Yesu, wewe ndiye unayetawala vitu vyote vya mbinguni na duniani. Wewe ndiye mwenye mamlaka kuu. Asante Bwana, asante kwa watumishi wako, asante kwa watumishi wako waliotoka Simiyu, waliotoka Mara, waliotoka Tabora, waliotoka Shinyanga, waliotoka Mungu wa pekee Arusha, waliotoka Manyara, waliotoka Mungu wa Serengeti, waliotoka Karagwe, waliotoka Tanga, waliotoka Mungu wa pekee, waliotoka Mfalme Mungu wa pekee, waliotoka Kigoma, waliotoka Mungu wa pekee, waliotoka kila kona ya Tanzania kuja kupata maarifa hapa kwenye chuo Mungu wa pekee, waliotoka kwenye kila eneo linalotuzunguka, waliotoka Bwana Kigarama, Kikukwe na kila eneo Ni